Dozen Selection.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza nimefurahi kuona mmejitokeza kwa wingi wenu kama hivi, na hii inaonyesha wazi kwamba mko tayari kusapoti lolote ambalo linaleta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini lolote ambalo mnaona kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta chachu kwa vijana wetu au kwa wachezaji wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Na tulichowaitia leo press hii ni ya Pazi, au sio bana, timu ya basketball, na kama mnavyojua mimi ni msemaji wa Pazi, na hapa kwenye meza kuu kushoto yupo serikali tunasema, ambaye kiuhalisia leo au anaitwa BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Tunaye mzee wetu hapa ambaye yeye sasa anamwakilisha hapa waziri nadhani. Alafu hapa pembeni yangu ninaye president, rais wa timu ya Pazi wa Musa Mzenji, lakini pembeni yangu tena hapa yupo katibu wa Pazi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunataka tuje tuambieni hapa. Kwanza tutaanza na shukurani kwa namna ambavyo kama mnakumbuka mara ya mwisho tuliwaaga hapa, tunaelekea South Africa kwa ajili ya mashindano. Tunaye katibu ataelezea namna ilivyokuwa, lakini pia tunao safari nyingine ambayo tumepata mwaliko nchini Rwanda. Leo usiku timu itaondoka kuelekea Rwanda. Katibu atatuelezea Rwanda kuna nini, lakini pia ataelezea nini kilichotokea South Africa kwa upana. Mimi babake na Levo kama msemaji wa timu ya Pazi, nashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inatuunga mkono sisi kama timu ya basketball Tanzania Pazi. Kwa namna moja au nyingine viongozi wake aliowateua wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa hatua moja mpaka nyingine bila kusita. Kila tunapohitaji wanafika. Ndio maana umeona leo hapa tunaye kiongozi kutoka BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Kwa kuanza naomba ni, lakini pia tunaye Just Fit ambao wao siku zote wamekuwa wakituvisha ya jezi timu ya Pazi, na wao kazi yao kubwa wanauza vifaa vya michezo, nguo za michezo, za kukimbilia, za kuchezea mpira, kucheza basketball, michezo yote ambayo unaijua wewe. Just Fit kama wadhamini wetu wamekuwa wako bega kwa bega na sisi. Katibu, nadhani nikupe nafasi uweze kuelezea kwanza kuwashukuru, lakini pili utuelezee Rwanda leo hii. Nadhani tunaondoka saa 2 usiku Tunaelekea Rwanda, tunaenda kufanya nini?
Watanzania ambao mnatusikiliza, washabiki wetu wa timu pendwa Pazi Basketball Club. Nipo mbele yenu hapa kwa majina naitwa Habyarimana Mayeye, ni katibu wa Pazi na mwakilisha pia mwenyekiti wangu Ladislaus Ikungura ambaye hakuweza kuwa hapa. Labda kupitia Baba Levo alivyosema, mwaka jana tulikuja mbele yenu tukaomba ridhaa yenu kuwakilisha taifa kwenda kwenye mashindano ya BAL. Tulikuwa na qualifiers pale International School ya Tanganyika, tukafanya vizuri, tuka advance next stage. Tumeenda kule, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini kwa bahati mbaya tukatolewa kwenye elimination and then team zingine zilizopita zime advance. Lakini hiyo haijatukatisha moyo kwa sababu ilikuwa mara yetu ya kwanza kufika. Kwa hiyo tumechukua yale mapungufu yetu, tuko tayari kuyafanyia kazi msimu huu wa mwaka 2024. Kwa leo imetuleta hapa hii press conference kuelezea safari yetu ambayo tumepata mwaliko actually kutokana na mafanikio yetu ya mwaka jana. FEWABA ambayo ni Basketball Federation ya Rwanda ikishirikiana na United Basketball Federation ya kule wameandaa tournament ambayo inahusisha timu bora au timu zilizofanya vizuri mwaka jana kwa ajili ya kuwaenzi founders wa hiyo tournament ambao wanatokea Rwanda. So tunaenda kule kuwakilisha Tanzania na pia kuwakilisha basketball community yote hapa ili kuweza kucompete nao na kuweza pia kujipima kwa ajili ya maandalizi yetu ya 2024. Kwa sababu kama mnavyojua kuna ligi ya RBA inakuja, ligi ya mkoa wa Dar es Salaam basketball, kuna NBL National Basketball League pia inakuja, na pia kuna BAL qualifiers tena zinakuja tena mwaka huu. So ni vizuri wachezaji wetu wakajipima mwanzoni na kujua jinsi ya kurekebisha yale makosa tuliyofanya mwaka jana. So kwa ujumla hii ndio safari yetu. Ni tournament itakuwa ya siku tatu, Friday, Saturday na Sunday, na pia tumepata mwaliko, hii ni special kutoka timu kubwa ya Rwanda inaitwa APR ambayo ni timu inayoshiriki BAL ambao wameomba kujipima nguvu na sisi kama friendly game.
So hiyo ni apart from the tournament, tumepata mwaliko, wenyewe wametuomba rasmi kwenda kucheza nao.
Imekuwa na mafanikio makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, inaitangaza Tanzania kupitia mchezo wa basketball. Kama mmevyosikia, Rwanda wameona katika timu zote Tanzania, basi Pazi iende kashiriki katika hiyo tournament ambayo kiuhalisia tunaenda kucheza kukutana na timu kubwa za East Africa. Kuna timu kutoka Burundi, kuna timu kutoka Uganda, lakini kuna timu kubwa za pale pale Rwanda. Umeona bana, tunaenda kupambana nazo na mwisho wa siku lengo ni kuinyanyua michezo Tanzania, lakini pili kuitangaza nchi yetu kupitia basketball Tanzania.
Naitwa Nicholas Mihayo. Hapa nilipo ninaiwakilisha serikali nikiwa na maana anamwakilisha katibu mtendaji Baraza la Michezo ambaye anamwakilisha waziri anayewakilisha serikali. Kwa maana hiyo serikali ipo hapa. Kwanza kabisa napenda niwapongeze Pazi. Haya mashindano mnayokwenda kucheza huko mlikoalikwa ni mashindano ya mabingwa. Timu ambazo zimefanya vizuri katika nchi zao ndio wanakwenda kushiriki katika mashindano haya. Kwa maana hiyo Pazi mnastahili pongezi ya kila namna kwa kwenda kutuwakilisha sisi kama Watanzania. Nafikiri ni mfano wa kuigwa na timu zingine au vilabu vingine vinavyoshiriki michezo katika nchi yetu. Na Pazi ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri mara kwa mara, na nyinyi kushiriki katika mashindano nje ya nchi sio mara ya kwanza, na mara nyingi mmekuwa mkifanya vizuri. Hiyo mliofanya South Africa ni sehemu tu ya matokeo ya michezo. Siku zote huwezi kuwa unafanya vizuri au vinginevyo. Iko siku utaamka hivi, kuna siku utaamka hivi. Lakini cha msingi ni kwamba serikali inatambua safari yenu, serikali iko nyuma yenu, serikali inawaunga mkono, na tunawataka vilabu vingine vya mchezo kama huu wa mpira wa kikapu waweze kufanya vizuri au wawe nyinyi muwe mfano. Na ninachotaka kingine, Mheshimiwa Rais, basketball ni mchezo ambao sasa hivi unachezwa katika shule za msingi UMITASHUMTA na sekondari UMISETA. Ina maana mchezo wenu huu wa mpira wa kikapu umekuwa haukuwepo katika michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo, kwa vile sasa hivi mchezo huu wa kikapu umeingizwa, nyinyi sasa hivi ndio mnatakiwa muwe mstari wa mbele katika kuonyesha dira ya mchezo huu huko mashuleni. Piteni kwenye mashule. Pazi mko maeneo ambayo mnafanyia mazoezi pale, kuna shule ya sekondari Zanaki, kuna shule ya msingi, kuna shule nyingi. Fanyeni kitu fulani kama Pazi. Piteni katika shule, kaeni na watoto, waonyesheni mchezo, wapeni hata mipira, mna speed up reaction ya mchezo kuendelea kukua.
Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu. Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha, kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa zile.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kulingana kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya Kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Yeah.
Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani, natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini level tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa Pazi kazungumza video hii, nitampa level aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riski unazozipata. Kiuhalisia kwanza kuhusiana na Pazi, kama alivyosema katibu, mwaka jana tulienda South Africa, tulikuwa tuko vizuri sana. Hapa tuliwatandika watu vya kutosha, tukaqualify tukaenda South Africa. Tukaenda South Africa tukakutana na vigongo pia kule. Kuna vigongo ambao kiuhalisia kwa namna moja au nyingine tulipaswa kuwa fiti zaidi yao, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza, na tulivyopoteza kama alivyosema katibu, tumeangalia mapungufu yalikuwa ni wapi na kipi tuongeze, kipi tupunguze. Na ndio maana hapa tunapoongea mimi na nyie, wapo wachezaji wawili wametoka Canada, wako hapo Serena wanakunywa kahawa. Kwa tunaelekea nao wapi? Rwanda. Nadhani tumeongeza wachezaji zaidi. Tunataka watu ambao wana nguvu zaidi, tunataka watu wenye spidi zaidi ili kuifanya Pazi iweze kufanya vizuri 2024. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali pamoja na rais wetu wa Pazi Mr. Mzenji, tunaamini 2024 tutafika level ya juu kabisa. 100% na wahakikishieni, kwa sababu kila kitu kipo katika system na tuna hali na tuna munkari ya kutosha. Kuhusiana na swala la ada ya mtoto, ni kweli hamna kitu kigumu kama kulipa hela za mtoto, kwa sababu ile sio biashara. Sababu mtoto unamsomesha leo, kuja kurudisha hizo hela sio leo. Na maana ni uwekezaji kwenye kichwa chake. Sababu unaweza kuweka mahela akaja kukaa mvuta mabangi huko na kila kitu, unakuwa umepoteza kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, mtoto wangu kama mnavyoona ni kichwa, na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji, kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Revo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana, umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kuwakuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV ukashangaa, jamani nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa wanamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama Pazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, Support kwa pamoja tunaweza kulifanya hili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine?